Mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Mbiu ya mgambo imelia na bila shaka ikilia kuna jambo. Jambo lipo, manake ni makala yako ya kila siku Jumatatu hadi Jumamosi, Ijumaa kunradhi, makala ya Zilizala Viwanjani. Studioni basi na wanahabari wenzangu ambao wamekuwa wakiangazia makala mbalimbali. Tuna studioni Robinson Okenya ambaye ametilia maanani sana magongo. Ilikuwa ni klabu bingwa.
Naam.
Mambo yalikuwaje? Maanake Telkom inaonekana hakuwa na upinzani wa. Sijui ili taji wangalipatiwa tu bila pasi na kucheza.
Huwezi sema hivyo, maanake lazima kuwe na yale mashindano ndio wapate kupata kulitetea taji lao. Hivi sasa wameshinda taji hilo mara 5 mfululizo na ni taji lao la 9 barani Afrika. Kwa hivyo ni timu ambayo itazidi kutamba, maanake hata ukiangalia jinsi ambavyo wanavyocheza ni timu ambayo imeimarika, unafurahia na ule mchezo wao. Naam.
Naam, ni mwanahabari mwenzangu huyo wa KTN, kitengo cha michezo Robinson Okenye. Naam, pia studioni na mhariri wa Udaku, Radio Maisha, tuko mbele pamoja, Steven Mkangai, Baba Nora. Mambo vipi Baba Nora?
Nashukuru Baba Nora, mwana wa Nora, man of tactics, nyote kwa metuka, na ni kocha Shauri Moyo hapa Nairobi.
Una udaku gani leo?
Na pia msanii. Mambo ni mengi, taarifa zipo. Ojua lipo jambo amenikumbusha mpiga picha hapa jana nikitakaza mpira na Abola, nilikuwa nawaambia, unajua kuna baadhi ya wasanii maarufu wameomba tufanye collab nao, lakini shughuli zimenishika hapa. Kwa hivyo kuna wasanii.
Kama nyimbo gani? Wimbo gani wewe?
Wataka nikumege?
Ah, kidogo. Kidogo Mkangai bana.
Kwa hivyo wataka nikupe matukio ambayo tumeandaa kwenye Radio Maisha ama wataka wimbo?
Si makala si yangu.
O, makala ni yako.
Wewe si mgeni wangu? Kidogo.
Mtoto Jojo, sio robot.
Na mpenzi mtazamaji, mimi ni Hassan Juma na tutaanza basi na habari hizo za magongo ambapo klabu ya Telkom Orange ilihifadhi taji lao huku upande wa wanaume ukitwaliwa na Eastern. Mwanahabari mwenzangu basi Robinson Okenya alikuwa katika uwanja wa City Park na kutuandalia basi taarifa ifuatayo.
Mamia walijitokeza kwenye uwanja wa City Park jijini Nairobi kuhudhuria fainali za mashindano ya vilabu ya Afrika katika mpira wa magongo. Katika upande wa kinadada, mabingwa watetezi Orange Telkom walichuana na Ghana Revenue Authority, huku Orange wakisaka taji lao la 9 barani. Mechi hiyo ilianza kwa kasi, lakini ikawabidi Orange kusubiri hadi dakika ya 12 kabla ya kupata bao lao la ufunguzi wa mechi hiyo kupitia nyota Jackie Mwangi. Katika kipindi cha pili, Orange walizidisha mashambulizi na Teresia Juma akatia kimiani la pili na kuipa Orange taji lao la 9 katika kombe hilo la Afrika.
And I believe our fans have seen the way we played the club champs. Now they have no doubt that it's never a flash in the pan, like a fluke in the pan. We do it and we do it convincingly.
Katika fainali ya wanaume, Polisi ya Kenya ilichuana na mabingwa watetezi Eastern Company, huku klabu hiyo ya Kenya ikisaka ubingwa wao wa kwanza. Timu zote zilionekana kutoshana nguvu, huku kila mmoja akibisha mlango wa mwenziwe bila jibu. Licha ya Polisi kuwa nafasi nyingi za kupata bao ikilinganishwa na wapinzani wake, wachezaji hao walikosa kuwajibika na ikabidi mechi hiyo kuamuliwa kupitia penalti. Polisi walitia ndani mabao mawili kupitia mikwaju, lakini ilikuwa ni Eastern Company ambao waliimarika zaidi na kutia kimiani mikwaju 3 na kuibuka na ushindi wa mabao 3-2.
The Kenyan team played well, and I just want to congratulate also the Kenyan team. We are friends and we are all players. We are from the same continent.
Butali Warriors walimaliza katika nafasi ya 3 baada ya kulaza Polisi ya Ghana na Okada Queens ikachukua nafasi ya 3 katika upande wa kinadada. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Ndivyo mambo yalivyokuwa katika mashindano. Steve Mkangai, kwanza tuanzie wewe. Maanake haya mashindano pia mliatilia maanani sana katika redio yetu, Radio Maisha.
Radio Maisha, naam.
Mambo yalikuwaje kwanza mashindano haya? Je, yalikuwa na upinzani ama mambo yalikuwaje?
Nimefuatilia sana.
Tukimsubiri kocha Jos Openda, maanake naambiwa yuko njiani kocha wa Telkom Orange Jos Openda yuko njiani.
Naam,
Ukiangalia tumekuwa tukifuatilia, pamekuwa na ushindani mkubwa sana. Ukimwambia Robi kwamba timu moja ingepewa ni ukweli, kwa sababu wameshinda mara 5 mfululizo, si jambo la kawaida kushinda taji mara 5 mfululizo. Ingawa tusema kwamba wamepatiwa Kenya heshima kubwa, kwamba mnapokuwa nyumbani lazima muwe na ubabe kwamba mtashinda mashindano haya. Mchezo nao umeonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ingawa kumbuka timu kama za kina Butali, timu ambazo zimepiga mpira mzuri, mambo yamekuwa yakifanyika. Kwa hivyo kila ambacho tunasema kwamba pana ushindani mkubwa. Lakini pia wanaposhinda Telkom kila wakati, nafasi tuwe ni kwamba ili Kenya kuimarika tuwe na ushindani kutoka Kenya, kwamba angalau kila fainali wakutane wenzao kutoka Kenya, tutakuwa tunaboresha mchezo huo. Wanapiga mpira mzuri na ni fahari kwa taifa la Kenya. Kwa hivyo kila ambacho wakufunzi wengine, wachezaji, timu nyingine ambazo zinafaa zinashiriki zijue kwamba wakati ujao Telkom inaposhinda ishinde dhidi ya timu ya Kenya ama timu ya Kenya waangushe.
Robi, najua tumezoea kumwita kwa ufupi Robi na Robinson, uliangazia mashindano haya tangia mwanzo hadi fainali, habari hizo ambazo umezipika na zimepikika kweli. Kama mwanahabari pengine ukiangazia mashindano haya ya klabu bingwa barani, je, ni yapi ambayo pengine uliridhishwa nayo?
Kwa kweli Mkangai, wajua jambo la kwanza Hassan, kumradhi, nimezoea kumfanyia Mkangai utani kila mara.
Mimi si Mkangai, ni Hassan.
Kwa hivyo jina lake ni kama limekwama kwenye ulimi. Lakini ukiangalia mashindano haya ya magongo ya vilabu ya magongo ya Afrika ambayo yaliandaliwa humu nchini, jambo la kwanza ni kuwa wengi wetu tulikuwa na imani kwamba mwaka huu tutashinda katika upande wa kinadada na katika upande wa wanaume.
Naam.
Na upande wa kinadada, Orange ni timu ambayo inatamba barani na tulikuwa tunatarajia wahifadhi taji hilo na walifanya vile.
Naam.
Lakini sasa katika upande wa wanaume ndio kumekuwa na tashwishi. Manake mara ya mwisho timu ya Kenya kushinda katika upande wa wanaume ilikuwa ni mwaka wa 1998 katika wanaume 1998, na hii ilikuwa ni timu ya Ulinzi na timu hiyo haipo tena kwenye ligi.
Wanawake? Naam.
Na takriban miaka 17 timu ya Kenya haijaipata kushinda. Na tulipata kuwa na timu moja kwenye fainali na timu hii ilikuwa ni Kenya Police. Na ilikuwa na fursa kubwa sana kushinda mechi ya jana. Lakini zile nafasi ambao walikuwa nazo hawakuzitumia na ikalazimu timu hiyo kwenda kwenye mikwaju ya penalti. Na ukiangalia ukilinganisha Kenya na wale wa Misri katika mikwaju ya penalti, wa Misri si eti ni bahati.
Naam. Naam. Naam.
Maanake ukiangalia kwenye nusu fainali dhidi ya Butali, timu hiyo hiyo ya Misri ambao ni mabingwa watetezi, Eastern Company kutoka Misri walishinda Butali kupitia mikwaju ya penalti.
Naam.
Na lile jambo ambalo lilitendeka kwenye nusu fainali lilitendeka kwenye fainali. Kwa hivyo nadhani kuna labda vipengee vichache ambavyo sisi kama Kenya tunahitaji kushughulikia. Baada ya hapo kwenye magongo basi tutakuwa tukitamba barani. Lakini katika upande wa kinadada hapo tumeimarika. Kocha Josa atatuambia hayo.
Naam, mpenzi mtazamaji, bwana mwelekezo wangu ni tulie kidogo. Tutatilia maanani kuhusiana na habari hizo za magongo, manake namuona kocha Jose Openda akiandaliwa kipaza sauti kidogo.